By saa 4, saa 5 atakuwa amefika na hata ataenda kanisa hata kama atachelewa. Sasa saa 4 ako hapo, wanataka kuweka wakaweka kuku kwa gari, alafu gari ikaenda ikaenda, alipofika penye anataka ashuke ndio achukua sasa kuku apeane. Saa 4 wanashusha kuku hivi, kwa hiyo kikapu, sijui nini kafanyika, na hiyo kikapu ikaanguka po, ikakatika, waacha kuku zikaruka, zikaruka pa, kuku zote zikaenda. Wakajaribu kusema "Oe, wewe." Out of 38 kuku waliokoa kuku saba peke yake, 31 yote pyo kikaenda, zikaruka zikaenda. Unajua aliaibika na akaamua akarudi. Mke wake anaona yeye amerudi kwa haraka sana, akamwambia, "Oh, umemaliza biashara yenyewe?" Akasema, "Wewe nyamaza tu." Anakuja na anachukua gitaa na anaenda kanisa. Na tangu siku hiyo hajafanya biashara ona saba. Bwana asifiwe. Mungu atakukupa adabu. God will teach you a lesson. Kwa hivyo hao ni watu ambao mashughuli zao zimewachukua, hawana nafasi ya kanisa, hawana nafasi ya neno. Msomaji, endelea.
Inasema 20 inasema, na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri,
Hao ndio waliopandwa kwenye udongo ulio mzuri,
ni watu walisikiao lile neno na kulipokea
ni watu wasikiao hilo neno na kulipokea
na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100.
na wanazaa matunda. Mmoja anazaa 30, anazaa 60, anazaa 200. Hao ni wana ambao wanasikia neno na wanakubaliana na hiyo neno na wanaweka mizizi. Heri wewe usikiae neno na ukazae matunda. Asante, Mungu akubariki sana. Mwambie ulio karibu naye, heri wewe uzae matunda. Mungu atakubariki. Bwana ni mwema. Kwa hivyo ya kwamba Mungu anataka tuweke mizizi yetu chini kabisa ili tuweze kuzaa matunda. Mathayo 24:5. Ni kwa nini kanisa inatingishwa? Kwa nini kanisa inatingishwa?